Ebana, msanii Marioo inaonekana kwamba ameamua basi kufika mbele, yani ameamua basi kufika nje ya East Africa sasa hivi. Amemshirikisha msanii anaitwa Patoranking kupitia ngoma yake wimbo namba 9 katika albamu yake ya The Gold Sun. Wimbo huo unaitwa My Eyes. Itambulike kwamba Patoranking aliwahi kufanya collab na Alikiba, pia Diamond Platnumz, lakini pia alishawahi kufanya ngoma pamoja na Rich Mavoko. Zote hizo zilifanya poa kupitia mitandao tofauti tofauti, hasa katika mtandao wa YouTube, lakini pia katika mitandao ya kusikiliza muziki. Mpaka kwa hivi sasa Patoranking ni moja kati ya star ambaye miziki yake inasikilizwa siku hadi siku kwenye mataifa tofauti tofauti. Lakini pia itambulike kwamba Patoranking mpaka kwa hivi sasa amefungua foundation yake huko katika nchi ya Nigeria, ambapo foundation hiyo inahusika pia na scholarship za wanafunzi kwenda kujisomea katika nje ya nchi ya Nigeria. Itambulike kwamba Nigeria mpaka kwa hivi sasa ni moja kati ya nchi ambayo basi ina population kubwa sana, yani ina population kubwa ya almost watu milioni 200, ambao basi katika watu wao basi kuna ambao wanataka kusoma, kuna ambao wanataka kuwa wasanii na kuna ambao wengi wanataka kuwa wachezaji, lakini pia kuna ambao pia bado wanataka kuendelea tu kuishi maisha ya mtaani kama watu wengine. Basi hii Marioo anataka basi kuufikia mji wa Nigeria kupitia msanii huyo anaitwa Patoranking. Tena inawezekana kwamba kwenye ngoma hii basi Patoranking akawa basi amewekeza nguvu zake na amewekeza pia muda wake mwingi sana kuhakikisha kwamba angalau basi Tanzania na wenyewe wanafika katika taifa lao, kwa sababu ni moja kati ya taifa ambalo lina ule mvutano katika swala zima basi la mziki, lakini pia lina motivate vijana wengi kutoka katika nchi tofauti tofauti kuweza basi kukamilisha swala hili la kifedha, yani kufanya biashara ya mziki katika nchi yao. Basi bwana, mimi naweza nikasema kwamba kwa hivi sasa basi Marioo kama akifanikisha katika hili na ngoma ikafanikisha basi kufika katika nchi hiyo, basi itakuwa ni bonge moja la hatua ambalo atakuwa amefanya kupitia albamu hii ambayo inaitwa The Good Son, yani mtoto wa Mungu. Na kwa hivi sasa basi Marioo kulingana na kwamba ameshapata pia mtoto, na yeye pia amempa mtoto wake kwamba ndio awe executive producer katika albamu yake. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.